Ni siku nyingine tena mwanamchezo, karibu katika kituo chako pendwa kabisa cha Viwanjani Sports HD, ujipatie taarifa mbalimbali za kimchezo zilizotufikia hivi punde. Baada ya mabingwa wa NBC Premier League wanada Young African wananchi hawa na kufika katika hatua ya fainali ikifuatiwa baada ya mchezo wao dhidi ya Ihefu wanambogomaji na kuwafunga goli moja, bao lililofungwa na kiungo mahiri kabisa Stephane Aziz Ki. Baada ya mchezo huo zilitokea tafulani za hapa na pale, ambapo uongozi wa Yanga ukiongozwa na Injinia Hersi Said kutaka na kuongea na mchezaji huyo Ki Stephane Aziz na kumtaka aongeze mkataba ili aweze kusalia katika viunga vya wananchi wanada Young African. Baada ya hiyo purukushani, Aziz Ki mchezaji huyo hajasaini hadi leo hii, kwani bado analinganisha ofa ambazo amezipokea kutoka timu mbalimbali kubwa barani Afrika. Ofa nyingine amepewa kutoka Pyramid, timu ya huko Misri, na ofa nyingine imemfuata ya Mamelodi Sundowns. Kwa bado anajiuliza wapi aende, au asailie Jangwani au aende kwenye timu kubwa hizi za ya Pyramid au ya Mamelodi. Hivyo baada ya huo mchezo Aziz Ki bado hajasaini, bado hajaonyesha ile kitendo cha kufanya kusaini au kuongeza mkataba ili aweze kusalia katika viunga vya wananchi. Hivyo hii habari inawasikitisha sana wananchi Young African, wadau, washabiki wa Young, kwani wanakiona kiwango chake kiko bora kabisa cha kuweza kusalia ili kwenye msimu ujao waweze kufanya vizuri kabisa kwenye mashindano yote, ambapo Aziz Ki ameonekana akifanya mazuri katika kikosi hicho. Ndugu mwanahabari, ndugu mwanamchezo, usisahau kusubscribe, kulike, kukomenti ili uweze uwe